Masakara, Masakara bwana, hii furaha yote ni ya nini bwana?
Bwana, Manchester inaua watu bwana. Kila siku ni W. Carrick bwana amepewa kazi bwana, ameanza kazi yake. Na niliwaambia watu Nottingham Forest hizi piga Manchester United. Hizo bao mbili ni ya kufurahisha maadui. Maadui wasikaze ati waende home mapema. Unaenda home mapema kwa nini? Goal goal kula goal goal enda home. Lakini win inabaki Old Trafford. Na tuliwaambia tukiwiniki first half ni hivyo. Bwana leo kila kilikuwa kuwin, akili ilikuwa kwa assist. Assist kila time Mbeumo jamani Mbeumo. Unatunyima furaha. Leo assist ingekuwa assist 23. Hii 20 haijatufurahisha but ni sawa, we take it. Sisi kama tumesema hivi, kupiga watu ni constant. Kama uko next watu ni kupigwa. Bwana kupigwa sasa ni noma. Tunaomba sana Burnley. Burnley watupe hiyo timu. Hiyo timu wako nayo kesho watupee. Tupige Man City chukue kombe yao. Juu sasa inakaa mbaya. Hatuwezi tegemea Burnley na Manchester iko hapa na Carrick. Na Carrick kapigangwi. You are surely. Sasa imagine mama ze. Timu ni kubwa sasa hii wewe.
Hiyo ndo Manchester United sasa. Manchester United ya huyu Michael Carrick mwenye anafika 2029, hiyo ndo anapeleka UEFA. Hii ya Bruno Fernandes na Matheus Cunha na Bryan Mbeumo. Hey, hii itakuwa mbaya. Yo, hey, next season ifike haraka. Naleta Premier League, naleta UCL na FA. Carabao naweza achia Arsenal juu hata hii season hawabebi kitu. Anyway, Manchester United tumebakisha tu moja, mawe moja, tuvunje rekodi ya Thierry Henry na Kevin De Bruyne. Hey, nyinyi mtakuwa na muende mvote. Nisiwakumbushe tena, enda kwa link ya Premier League, wekelea kura yako kwa Bruno Fernandes. Unasikia wewe? Wewe nisiwakumbushe tena na nitakasirika.
Ni mbaya. Yaani Cunha kiwa Old Trafford lazima tufanye hivi maze. Lazima ni burukanga, burukanga yani up. Wewe ni mbaya sasa hii. Matheus Cunha ameweka kitu hata kwa anataka kumao mingi. Alisema mtoe hiyo bao ama niweke ingine. Lakini walisema bao inasimama. Ati wanasema ni handball, handball gani bro? So unataka Mbeumo kate mkono? Tukue tu sasa vilema, turuke tusikuwe na mikono. Mikono lazima ikuwe hapo bwana. Hiyo mpira ilipata kama Mbeumo alikuwa ashafungua bega. Ilikuwa imeingia kwamba hapa. Hiyo sio kazi yetu sisi. Bwana Maeta, muende mkalie huko. Muende mkalie na huko. Cunha akiwa lazima tusikie dance bwana. Ni mbaya sasa hii. Manchester United sasa hii tunataka hivi. Next season. Next season tumeona sasa hakuna timu inataka kupiga Man U. Tupewe games mbili mbili kila siku, kila week. Kila wiki ni mbili mbili za Premier League. Sisi tunataka kupiga watu tuchukue ligi yetu. Link kwa bio kama kawaida, pia link enda kwa tatu open browser, pata ni WhatsApp. Mambo iko sawa.
Wewe tu vitu ni mkidi mkidi hapa. Mambo iko sambamba hapa Manchester United. Hapa mambo ni kila siku. Ati unakazia Manchester United jamani ipigwe. Uko noma, uko na akili timamu. Ati ukazia Manchester United ipigwe. This is the Manchester United we know. Lakini Manchester United wame waste chance mingi. Umeona Nottingham Forest imeponea. Imeponea kama si Mbeumo kufanya vitu zake huko. Leo Mbeumo alikula nini? Leo Mbeumo alikula nini? Ananyima hadi Bruno Fernandes assist. Patrick Dorgu anakuja ananyima Bruno Fernandes assist. Lakini mmejionea. Mmejionea, this is Manchester United. Lazima uonje Carrick's ball. Lazima uonje Carrick's ball. Carrick's ball haiwezi kusamea. Kama Amorim's ball ilipiga hawa. Sasa unangojea Carrick's ball imsamee. Unangojea Carrick's ball imsamee. Hawa Nottingham wameponea. Juu this Manchester United sasa kupigwa, labda tupigwe kiss. Labda tupigwe kiss sahi. Sahi ku lose, labda tu lose weight. Hatuwezi lose ngoo. Hatuwezi lose ngoo.
DJ Hila, shika, shika, shika. We. Kiburi ni ya Manchester United. Hii Arsenal ni utoto. Hiyo ya Arsenal ni utoto.
Huyu Bruno ameamua tu kufika tu assist record za Henry. Eh? Ameamua tu kuequal. Eh? Ni sawa tu, ni sawa tu, mimi siwezi kuwa na hate. Na hiyo ni bidii, bidii. Kijana amepiga bidii amefika hapo. Huyu ni Bruno Fernandes. Tumeona amekuwa akiperform hii season, si hata amekuwa kini, lakini ana deserve, ana deserve. Juu ukiangalia leo nimekuwa nikihesabu kitu kama maassist kwa amemnyima assist karibu 10 leo nikihesabu tu. Mbeumo amepoteza chances ngapi? Eh? Tumeona hata Zirkzee amepoteza chance ya mwisho, assist yenye alikuwa ampatia mzuri. Anyway, that's a good thing. Bruno Fernandes, wish you all the best, but enda Barcelona ndio uchukue kikombe. Manchester utachukua kikombe.
Hata tujakaa chini. Asijaitisha na kinywaji. Ishaingia moja jamani. Ishaingia moja. Hata tujakaa chini. Hata tujakula. Sasa hii. Bao ni za Puskas. Bao ni za Puskas. Bao ni za Puskas. Jezi ni mpya inalonjiwa na mabao. Hawa watakula mabao mapema sana.
Look show, look show. Na dakika ni ya 5, hawa tunamaliza bana. Hey, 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 Manchester.
Ni ya kuwin, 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 kuwin. Sasa nimesema kutafutia Bruno Fernandes assist hapa sasa. Aya, aya. Kama si tano hatutaki. Hatutaki kama si tano. Ay.
Tumeitafuta assist number 20. Assist number 20. Mbeumo ametuweka bwana. Mbeumo ametuweka. Sasa kwa assist number 22. Bruno Fernandes. Weka kitu, weka kitu ndani. Manchester United. Timu kubwa wewe. Timu kubwa wewe, bado moja. Bado moja Bruno Fernandes.
20, 20, 20. 20, ni mbaya. Ni mbaya. 20, tushafika. Tuko bao. Bruno, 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 Bruno. Bruno, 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 Bruno. Mara hiyo hiyo. Wewe. Wewe. Hii ni Manchester. Never ever score Manchester United. Oh, naangaliwa.
Hamna.
Yes.
Bana, Manchester imeua tena mtu jamani.
Hii Manchester kila siku inanyang'anya tu.
Kwani tulisema hata jamani, tulisema hata tu hata moja basi. Leo tutaangalia leo.
Draw aje? Ni kuwin tu kila siku.
Tuko Old Trafford W bao tatu kwenda juu.
W W tatu kwenda juu.
Kila siku ni tunapiga tuna bao tatu jamani.
Kila siku jamani, hata chupu chupu.
Sunderland waliponea hivi. Chupu chupu.
Waliponea chupu chupu.
Ai, sasa ingekuwa 5 win in a row.
Five,
Wametutumua na hiki mara kunyoa mara nini?
mara kila kitu like
But sawa. Bora Bruno kuna 20 20 na Brighton.
assist. Assist. Brighton.
Kama kitu watafanya vibaya ni kucheza na Manchester United.
Ni kucheza.
Time Bruno anataka hivi. Ai ai ai.
Hatutambui tukiwa wapi.
Hata tukipata penalty.
Hatutambui. Yes.
Bruno anakaa hapa, Mbeumo kaa hapa apatie assist, aruke bao bora tume break.
Bao.
Hataki kujua tuna break.
Shida yetu ni hatujui.
Hataki kujua venye mtu tuna break.
Hatujui vile break.
Hatujui. Lakini maisha amepiga mtu bao safi, bao tatu. Kwanza bao ya kwanza mazi. Ai, show mguu yake aliweka nini?
Hey! So ile robot kwani ile ni nini, kuna spring. Aliweka aje ile kitu?
Ai! Pi kwa kona.
Na kunya siku hizi amezoea sana. Kila siku lazima tu dance.
Ah, basi kila
Kila siku lazima tu dance.
bana, mimi nimechoka. Isikuwe ni hivi sisi tunataka ile kitu nataka kuweka hivi.
Nimechoka bani. Ikiwa hivi. Kuna timu zitaumia.
Jamani, tutachoka jamani, kila saa tunakuwa ai.
Juu yaani katika naonja kila mtu sasa. Next season itakuwaje?
Isikuwe hivi tutafanya hivi kila season.
Hey, hii timu kila siku hii timu inaniua na furaha.
Azana next season anasema bado ni kudansa hapana.
Sasa sijui.
Lakini timu yetu imeharibika. Brighton waombe tu mazo, waombe tu.
Hey.
Hata kuna mtu mahali alikuwa ameketi akifikiria vijana wa msitu watachapa Manchester United, watuchape pale OT na msitu. Haya, haiwezekani, haiwezekani. Kwani sisi ni Chelsea? Kwani sisi ni Chelsea tuchapwe na kijana mjaluo anaitwa Awoniyi? Ai, sisi haiwezekani. Hii ni Manchester United. Hii kupigwa labda munju, kupigwa saizi labda baridi juu sasa sai ishakaa mbaya. Saizi next stage ni Champions League, na Champions League tunaichukua bana na ubaya, tunaichukua na ubaya, ishakaa mbaya. Sisi si Chelsea, sisi si timu ndogo ndogo tuchapwe na vijana wa msitu. Ai.
Bana, sisi hatungepea Casemiro farewell ati tukua tumepigwa. Hapana, ilikuwa lazima tufunge mtu bao tatu, tupate point tatu, tumpe farewell safi yake. Bana, nataka mniambie hapo kwa comment section, mafans wa Manchester United, ni player mgani unadhani anaweza replace huyu jamaa vizuri? Ni player mgani anaweza mreplace? Unadhani ni player gani? Si uniambie hapo comment section. Juu sasa Casemiro yake imeisha Manchester United. Niambie hapo comment section bana, unadhani ni player mgani ambaye atakuja acheze CDM kama venye huyu jamaa amecheza, jamaa wa mavichwa, jamaa wa mishale, bana ni mbaya.
Wale wa kukaza wako wapi sahi? Wale wa kukaza wako wapi sahi? Niliwaambia hivi, ndugu yangu, si hakuna kushindwa jameni. Si anakupea furaha, una enjoy, alafu anaichukua tena. Eh? Hati kusema ati oh sijui ni ali kick off, oh sijui Nottingham Forest, oh watafanya nini? Wamefanya nini Nottingham Forest? Niliwaambia mjipange na mapema sahi. Ni Carrick ball, eh? Ni Carrick ball. Sahi ni kuwin sahi. Sahi hakuna kupoteza sahi. Manchester United ndugu yangu sahi hakuna sahi ni win. Sahi ni win kuendelea manze. Hey!
Matheus Cunha jameni, eh? Uliamua hata akitaka wakataa hiyo ni sawa tu, lakini lazima isimame. Lazima isimame jameni. Hii ni mbaya. Ni mbaya sana. Nataka kuambia hivi, ndugu yangu sasa ni moto. Sasa ako fire. Sasa ni kushinda sasa. Sasa ni kushinda. Kama Carrick ameongezwa miaka, unadhani sasa kwa ameongezwa miaka sasa inakuwa ni furaha tu? Sasa itakuwa ni furaha inatembea Manchester bana. Wewe.
Bana, mimi nikiwaambia ndugu yangu ni mnoma, kila mtu anafaa akubali. Last time niliwaambia ndugu yangu anafunga bao in less than 10 minutes. Si hata leo umeona ndugu yangu ameweka bao ya kwanza in less than 5 minutes hata. Acha hivyo, ndugu yangu akafungwa bao moja ikakuwa 1-1. Niliona mafans wa Arsenal wakirukaruka ati yo hii ndugu yangu anapigwa, hii game inaisha 2-1. Lakini ndugu yangu ni nani? Bana, mi hata sijui kwenye hizo bao zimetoka. Mi kitu nimeona Nottingham Forest wameweka bao moja, hata hawakumaliza kucelebrate, nikaona 2-1. Bana, ndugu yangu ni mnoma. Bana, huyu ndugu yangu mazee apigwi. Bana, huyu Carrick kwani anakula nini? Bana, huyu ndugu yangu pia yeye achunguzwe. Yaani hata siku hizi nikijua tu ndugu yangu tu anacheza, mi hata sina wasiwasi. Najua Manchester mi nitaletewa point 3. Na si ndio hizi zimeingia. Bana, ndugu yangu ni mnoma. Huyu next season. Next season. Ai! Huyu atasumbua.
I have just watched the craziest EPL match so far. Yaani Man U na Nottingham Forest wanapigana mabao tu, funga nifunge, nipe nikupe. Yaani Manchester na Nottingham wamesema ni kuuana. Wanacheza ni kama finali. Yaani akifunga hii dakika anajibiwa hii dakika. Akifunga hii dakika anajibiwa hii dakika. Lakini huyu Bryan Mbeumo kama ndo mnampeleka pale Champions League, Man U hapo mlioshwa. Hapo na mlioshwa. Anauza mabao gani hizo? Anauza mabao gani hizo ati Bryan Mbeumo? Alafu akuja pale ati acheze Champions League. Bwana, tafuteni player mwingine kucheza Champions League bwana. Bryan Mbeumo atauza. Hata wauza huyu jamaa ataweza hawezi wapeleka hata round of 16. Kulingana na vile nimeona game yake. Anacheza ni kama mtoto wa kindergarten. Ati Bryan Mbeumo. Hata yeye amefunga ile assist ya Bruno Fernandes ilikuwa an easy goal. Nani angefunga bao kama hiyo? Wewe huwezi funga. Wewe huwezi funga, hata mimi naweza funga. Hata cameraman anaweza funga. Sio cameraman?
Usifanye ujaona. Usifanye ujaona hii Manchester United. Jamani, Carrick kulikuwa wapi? Hii Manchester yani chance creation after chance creation after chance creation after chance creation. Jamani, hii Manchester United yanipa raha. Jamani, hii Manchester United yanipa raha. Hii ndio Manchester United sasa hii. Hii Manchester ya sasa ndio unachezea jamani. Hii ndio unachezea ati oh Nottingham anataka kuja comeback. Comeback gani? Comeback gani? Jamani, Bruno Fernandes wenye walimroga ati asipate hii assist nyingine, jamani wamekaza Bruno Fernandes asipate assist nyingine. Jamani, Bruno Fernandes huyu jamani phenomenal, huyu ni magnificent. Bruno Fernandes, captain fantastic. Captain wako ana chase nini hii season? Captain wako ana chase nini hii season? Lakini Manchester United, hii Manchester United ya sasa ni vitu mbaga dala mbaga dala. Ni vitu mbiu mbiu mbiu. Ni mbaya. Ni mbaya wewe.
Anaitwa kijana Carlos Casemiro. Huyu kijana naye tutamiss. Huyu kijana alikuwa tu kichwa kama teke. Yaani mishale anarusha. Yaani ilikuwa mishale yenye ibatishi. Anyway, farewell to Casemiro. Huyu kijana tutamiss. Kijana wetu mdogo tutamiss, lakini anyway, ni sawa tu. Penye ataenda, we wish him all the best. We as a team, we wish him all the best. Lakini sasa mniambie tuweke nani hapo? Mniambie tununue nani ama tumreplace na nani? Juu sasa saizi itakaa mbaya pale Champions League. Lazima tukue na player kama Casemiro. Lazima tukue na player kama Casemiro. Kijana wetu inauma, lakini itabidi tu tuzoee.
Anaitwa Carlos Henry Casemiro. Amemaliza mambo yake in style. Tuliwaambia Casemiro akimaliza mambo yake, farewell yake, hatuwezi mpatia lose. Hatuwezi mpatia lose. Huyu ndio jamaa ametoka kwa hizi game zote. Kichwa kama mkuki. Bwana ni mbaya sasa hii. Casemiro akiwa hapo ni mbaya, lakini tunasema hivi, tunamshukuru kazi ametufanyia mzuri, lakini hata kama anaenda bado tutaumia, lakini sawa. Tunajua vizuri lazima tutafute player mzuri mwenye atapita hapo kwa Casemiro. Juu Casemiro akitoka hapo lazima tuingie kwa soko. Tutafute wawili ama watatu wenye watatusaidia. Tu next season ni ligi tunataka kuchukua. Champions League inataka kukuja Manchester United. Hiyo UCFA na Carabao zote zitakuja Manchester United. Kawaida. Huyu Carrick akishafanya hivi, niamini nani atapiga Carrick? Nani atapiga Carrick? Carrick apigangwi. Sasa unajua.
Acha tuseme tu kweli. Hii imekuwa game nzuri ya after lunch. Tuseme tu after lunch. Juu kila kitu imefanywa kwa hii game.
Bruno amepiga 20 assists, ame equal the record yenye imewekwa, the all time record yenye imekuwa ikistand pale, ame equal. Another thing, after almost 3.5 years, Luke Shaw anakuja anapiga bao yake ya kwanza. Eh? And then the other guy from nini, from Nottingham, eh? The other guy from Nottingham pia anapiga bao yake ya kwanza. Unapata? So after long drought of goals. So this has been a good game. Imekuwa na all things. Sasa kama ni mtu wa chuki, kusema tu kweli, mimi si wa Manchester United, lakini nimechukua chuki nimeiweka kando yangu kidogo. Wacha chuki ikae hapa na mimi nikae hapa na niongee ukweli. Manchester amecheza mzuri, game imekuwa mzuri. It was an attacking football. Sijaona timu imeweka basi. Kila mtu alikuwa na attack. Nipeleke nikupeleke. Nottingham amekuwa na chances zao hawajatake. But Manchester United at the end of the day hao ndio wamechukua chances zao na wamechukua points zao tatu. Eh? One more game to go, ligi ishe. Bruno maybe atapiga assist moja ya mwisho, hatujui, a break record. Maybe anaenda ku break acha tuone, wacha tuone, wacha tuone.
Bruno Fernandes teammates, hao ndo weapons fashioned against him. Kwa kila game Bruno alikuwa anafaa kupata karibu assist tatu tatu. Kama hiyo game ya Nottingham Forest hatukuwa tunaongelea 20 assists, saizi tungekuwa over 25. Chances safi safi, Bryan Mbeumo, Amad Diallo, Joshua Zirkzee jameni. Kwani hamjui tunataka kuvunja hii rekodi? Ai bana, saidieni Bruno. Eh? I wish tungekuwa na Bruno wengi kwa hii timu yetu. Juu saizi tungekuwa tunaongelea vitu zingine. Tungekuwa sasa tunakimbilia di ligi. Eh, Bruno Fernandes, our teammates jameni. Hao ndo wanakulet down. Juu sasa kama leo tungetoka na assist kama tatu hapo. Eh? Hatutaki mabao sasa jameni. Bruno akikusetia, Bruno akiwekea, we gonga neti, gonga. Gonga vizuri jameni. Na hebu saizi kimbia hapo kwa Premier League. Vote for him. Juu lazima win player of the season. Lazima. Hey, Bruno Borges Fernandes jameni. Hey.
Okay, tumeona Manchester United imechapa Nottingham Forest. But hii ni game imekuwa na kila kitu. Tuseme tu imekuwa na everything. Tumeona Morata amefunga bao yake after long drought. Kwake kulikuwa kumekazwa. Unapata? Amefunga bao yake ya kwanza. Alafu tumeona Bruno ame equal the 20 a season assist zenye Thierry Henry, Mesut Ozil waliweka. Unapata? So this is a game imekuwa na kila kitu. Anyway, Manchester United, that's a good win. Tukienda at the end of the season, na mbona huyu Bruno mbona mnini hampati hizo assist zenyu? Inafaa mjiulize hiyo swali. Kata.
Sometimes huwa nashangaa na football fans. Yaani kuna watu wanasema tio Arsenal imebebwa na VAR, inabebwa na PGMOL, inabebwa na mareferee na malinesmen. Hii ya leo ya Manchester United ni nini jameni? Yaani Bryan Mbeumo ameshika mkono hand, ameshika ball handball ya wazi. Ati wanasema tio reason hapa ati alicontrol kwa na thigh kwanza. Hapana bwana. Bwana, hapa sasa ni kama VAR iko washed. Man U leo amelipa VAR. Ile ya sasa ilikuwa a clear foul on David Raya. Huwezi kuguza goalkeeper shingo alafu expect bao ikauntiwe. Lakini leo Man U wameibiwa. Hawa mnasaidia Man U, mnawapea bao. Wabebe kombe gani? So washa qualify Champions League, unawapea bao hiyo wasaidie nini jamani? Bana, hii VAR hii, mjue huko Champions League mtasaidiwa huko. Hapo mmesaidia juu mlikuwa OT Old Trafford nyumbani. Mimi nilisaidiwa na VAR sababu nilikuwa away. Siniambia hapa ati oh tulisaidie tulikuwa Emirates Stadium. Hii ni wizi mmeanza hii.
Captain Magnifico Bruno Fernandes. Nilijua tu lazima afikishe zile assist zake, lakini la zilikuwa zifike assist 30. La zilikuwa zifike assist 30. Kama si Mbeumo, kama si Amad, kama si Doku, hao vijana wapo mbele. Hao vijana wapo mbele. Anyway, lakini tuko tu sawa. Tuko tu sawa, goat wetu ashafikisha assist zake mbao. Ashafikisha assist zake mbao. We goat wako ama captain wako wewe ashafikisha hizo assist. Captain wako ni mkali kama wangu. Ai Bruno Fernandes. Ai Bruno lazima akuwe the goat of the year.
20 assist. Yaani sasa huyo ni Bruno Fernandes, captain wangu mwenyewe. Sisi hata hatuko tunataka mabao, tulikuwa tu tunataka assist na imebaki tu moja, moja peke yake. Nyinyi Brighton, nyinyi tunaipatia hapo kwenu, lakini nini players wa Manchester United, nyinyi ndio mna let down huu player wetu. Hakuna vile anaweza kuwa na 135 created chances na ako na 20 assist. Kwani nini akina nani? Kwanza huyo Zirkzee nisimuone kwa klabu yangu, alafu Dorgu, kwani umesahau ball? Kuliendaje Patrick Dorgu? Anyway, tunakuja hiyo 21 assist na muende mvote saa hizi. Kimbia uvote for Bruno Fernandes, player of the season.
Hotter than the rest. Better than the rest.